Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Amma bishamsi aqsama rabbuna wa dhahaha wal badri idh ba'da al-ghurubi talaha wan nahari bidhu'ihi jallaha wal layli idh bidhulamihi yaghshaha wa nafsin idh khuliqat biqudratin qadir khalqan sawiyya jalla man sawwaha arifa at-tariqa sharri darba fujuraha wa kadha sabilil khairi darba hudaha. Wallahu arrafaha wa arshadaha ila ma fihi izzatuha wa hudaha wallahu andharaha naran mu'lama idha ghalaba al-hawa tasilaha. Qad aflaha al-'abdu 'arifa tariqa al-khair wa bihusni fi'l fil wara zakkaha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qalat Ummu Salama kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jalisan dhata yawmi fi baiti faqala la yadkhulanna alayya ahadun fantadhartu fadakhala al-Husayn fasami'tu nashija an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa idha al-Husayn fi hijrihi yamsahu ra'sahu wa huwa yabki faqultu la wallahi ma alimtu hatta dakhala faqala li inna Jibraila kana ma'ana fil baiti faqala atuhibbuhu faqultu na'am faqala inna ummataka sataqtuluhu bi'ardin yuqalu laha Karbala. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hutuba yangu ya leo tukiwa katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Muharram na masiku ambayo yana majonzi katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimeichagua hutuba hii yangu ya leo kuzungumzia kwa uchache Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyolifahamu tukio la Karbala au anavyofahamu msiba wa mjukuu wake al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo katika hutuba yangu ya Ijumaa ya leo nitazungumza tukio hili ambalo nimebahatika likanikuta ndani ya siku hii ya Ijumaa. Kwanza ndugu zangu, msiba wa al-Imamu al-Hussein ni msiba ambao umetokea na habari yake ililetwa na Jibril alayhi salam katika nyumba zifuatazo. Moja ilikuwa ni katika nyumba ya Ummul Fadhl, ambaye Ummul Fadhl yasemekana ni mke wa Abu Fadhl al-Abbas. Lakini vile vile msiba huu ulitokea katika nyumba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo Jibril akimletea msiba huu. Mfano nitataja moja ya nyumba ya mke wa Bwana Mtume ambapo Jibril alileta msiba wa al-Imam al-Hussein. Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qalat, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam jalisa dhata yaumi fi baiti, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa amekaa nyumbani kwangu, yani kwa Ummu Salama ambaye ni mkewe. Fa idha al-Husayn fi faqal, kisha Bwana Mtume akasema la yadkhulanna alayya ahadun, akaniambia mimi Ummu Salama sitaki mtu yoyote katika nyumba yangu, Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwagiza mkewe Ummu Salama, anamwambia katika siku ya leo nataka kuwa peke yangu ndani ya nyumba na wala sitaki mtu yoyote kuingia nyumbani kwangu. Kama ilivyokuwa kawaida, wake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kiigizo chema, na wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni viigizo na ni mama zetu na ni viigizo na ni mienendo yetu. Basi Ummu Salama alitekeleza agizo ile. Alichokifanya Ummu Salama kama mke wa Bwana Mtume, akalazimika kutoka mlangoni, akae mlangoni, ahakikishe anazuia haruhusiwi mtu yoyote kuingia katika nyumba ya Bwana Mtume. Ummu Salama wakati uko mlangoni anasema, fantadhartu fadakhala al-Husainu, niliendelea kusubiri pale mlangoni na ghafla alipita al-Imamu al-Husain pasi na mimi kujua kwamba Hussein ameingia katika nyumba ya Bwana Mtume na Bwana Mtume amesema asiingie mtu yoyote. Ghafla Ummu Salama mke wa Bwana Mtume akasema, fasami'tu nashija nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikasikia minong'ono ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akinungunika. Basi nikalazimika mimi Ummu Salama, niliambiwa na Bwana Mtume asiingie mtu yoyote, niangalie ndani kuna nini. Anasema nilipotizama ndani, fa idha al-Husainu fi hijrihi, ghafla nikashangaa kumuona Hussein yuko katika mapaja ya Bwana Mtume, kwa maana alipopita hakumuona. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamsahu ra'sa, na Mtume akiwa anamfuta kichwa chake al-Imamu al-Hussein, wa huwa yabki, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa analia, Bwana Mtume analia huku anamfuta kichwa al-Imamu al-Hussein. Basi mke wa Bwana Mtume Ummu Salama anasema, faqultu la, nikamwambia Bwana Mtume, wallahi ma alimtu hatta dakhala, sijajua mimi mpaka ameingia. Kwa hiyo Ummu Salama ikiwa anadhani kwamba kinachomliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuingia al-Imamu al-Hussein. Sasa anamwambia mme wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia kapita ghafla, mimi hata sikumuona. Kwa hiyo ikiwa hicho kinakuliza, basi amepita ghafla, mimi sikumuona Hussein alipofika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu Ummu Salama, faqala li, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Ummu Salama, inna Jibraila kana ma'ana fil baiti, kwa hakika Jibril alikuwa nasi katika nyumba hii. Faqala atuhibbuhu, Jibril akaniuliza mimi Mtume Muhammad, je, wampenda Hussein? Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Faqal, akasema Jibril, inna ummataka sataktuluhu biardhin yuqalu laha Karbala, hakika umma wako watamuua huyu mjukuu wako al-Imamu al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Fatanawala Jibrailu min turabiha, Jibril akamletea udongo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sehemu atakayouawa mjukuu wake. Faarahu nabia, kisha Jibril akamwonyesha udongo ule, akamwonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huu ndo msiba wa kwanza, na ni katika miongoni mwa sehemu ambazo umepelekwa msiba wa al-Imamu al-Hussein hali ya kuwa al-Imamu al-Hussein yuko hai bado hajafa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishamuomboleza al-Imamu al-Hussein, kamuomboleza katika nyumba yake, katika nyumba ya Ummu Salama, kabla ya al-Imamu al-Hussein yenyewe kufikia tukio na kuuawa katika ardhi ya Karbala. Hii inatufunza kwamba msiba wa al-Imamu al-Hussein anaujua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msiba wa al-Imamu al-Hussein amemlilia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Imamu al-Hussein, na akamlilia kweli kweli, na ikawa kama nilivyotaja katika hadithi hii. Hadithi hii inapatikana katika vitabu vingi vya ndugu zetu Ahlu Sunna. Ukipenda utasoma kitabu Siyar A'lamun Nubala juzuu ya 3 ukurasa wa 15, Dhakhairul Uqba juzuu ya kwanza ukurasa wa 47, kwamba katika vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunna inathibitishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamuomboleza al-Imamu al-Hussein. Lakini ukitizama Kanzul Umali pia vile vile katika vitabu vyao juzuu ya 7 ukurasa wa 106 kwamba al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi aliombolezwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tena alimuomboleza akiwa hai. Mke wa Bwana Mtume ambaye ni Bibi Aisha, Bibi Aisha pia ni katika wake za Bwana Mtume, na Bibi Aisha na yeye anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamuomboleza al-Imamu al-Hussein na alimlilia al-Imamu al-Hussein kabla ya tukio lenyewe la Karbala kufika. Analisema kama ifuatavyo. Bibi Aisha anasema dakhala al-Husayn bin Ali ala rasulillahi, kwamba Husayn bin Ali aliingia kwa Bwana Mtume, yani nyumbani kwa Bibi Aisha, wa huwa yuha ilayhi, hali ya kuwa Bwana Mtume anapata wahai. Faqal Jibril akafaqala Jibrail, Jibril akamwambia Bwana Mtume, atuhibbuhu ya Muhammadu, ewe Muhammad wampenda huyu Hussein? Qal, Bwana Mtume akasema, wa mali la uhibbu ibni, ni vipi mimi simpendi mwanangu? Qal, basi Jibril akamwambia Mtume Muhammad, fa inna ummataka sataktuluhu min ba'dika, hakika umma wako watamuua baada yako. Falamma dhahaba Jibrailu min indi rasulillahi, alipoondoka Jibril katika nyumba ya Bibi Aisha, wa turba fi yadihi, na Bwana Mtume alikuwa na udongo mkononi mwake, wa huwa yabki, hali ya kuwa analia, anabubujikwa machozi, analia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, akasema kumwambia Bibi Aisha, ya Aishatu, ewe Aisha, inna Jibraila, hakika ya Jibril, akhbarani anna ibni Husaina, ameniambia kwamba mwanangu Hussein maqtulun fi ardhi Tafi, atauawa katika ardhi ya Karbala, wa anna ummati, na hakika ya umma wangu, satuftanu ba'di, utafitinishwa baada yangu. Thumma kharaja an-nabiy, kisha Bwana Mtume alipomueleza Bibi Aisha, akatoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ashabihi, kwenda kuambia masahaba zake. Wafihim, na miongoni mwa masahaba waliopewa msiba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume kupewa na Jibril, Bwana Mtume akaenda kuwaeleza masahaba wafuatao. Wafihim Aliyun, Bwana Mtume akamweleza Ali bin Abu Talib kwa tukio lile, wa Abu Bakar, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamweleza Abu Bakar, wa Umar, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamweleza Umar bin al-Khattab, wa Hudhaifa, na Bwana Mtume akamwambia Hudhaifa, wa Ammar, na akamwambia Ammar, wa Abu Dhar, na akamwambia Abu Dhar. Na hali anamueleza Abu Bakar, na hali anamueleza Umar, na hali anamueleza Ali, na hali anamueleza Hudhaifa, wa huwa yabki, Bwana Mtume akiwa analia. Kwa hiyo Bwana Mtume akaomboleza mbele ya macho ya masahaba za Bwana Mtume. Bwana Mtume anaomboleza msiba wa al-Imamu al-Hussein mbele ya macho ya al-Imamu Ali as-Sahabiyu al-Jalil. Anaomboleza msiba wa al-Imamu al-Hussein mbele ya macho ya Abu Bakar. Anaomboleza msiba wa al-Imamu al-Hussein mbele ya macho ya Umar. Anaomboleza msiba wa al-Imamu al-Hussein mbele moja ya Hudhaifa na Ammar na Abu Dhar. Na hali ya kuwa na alipokuwa akiomboleza, wa huwa yabki, akiwa analia. Faqalu la, masahaba hawa Ali bin Abu Talib, Abu Bakar na Umar na Hudhaifa na Ammar na Abu Dhar wakamwambia Bwana Mtume, ma yubkika ya Rasulallah, ni kitu gani kuna kuliza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qal, Bwana Mtume akawajibu masahaba hawa, akhbarani Jibrailu, ameniambia Jibril, anna ibn al-Husaina, kwamba mtoto wangu al-Imamu al-Husain yuqtalu ba'di bi ardhi Tafi, atauawa baada yangu katika ardhi ya Karbala. Wajaani bihadhihi turba, na amenijia na udongo huu. Wa akhbarani anna fiha madja'ahu, na ameniambia huu ndo udongo ambao sehemu atalazwa mjukuu wangu al-Imamu al-Hussein. Kwa hiyo hadithi nilizozitaja zapatikana katika vitabu vingi. Miongoni hadithi ya Bibi Aisha yapatikana pia katika kitabu Al-Mu'jamul Kabir Litabarani, ukurasa juzuu ya 3 ukurasa wa 106, tukio hilo. Lakini ndugu zangu, hadithi hiyo hiyo pia yapatikana katika kitabu Majma'u Zawaid juzuu ya 9 ukurasa wa 187 mpaka ukurasa wa 188, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemuomboleza al-Imamu al-Hussein mbele ya wake zake, lakini amemuomboleza al-Imamu al-Hussein mbele ya macho ya Abubakar, mbele ya macho ya Umar bin al-Khattab, mbele ya Ali bin Abu Talib, mbele ya Hudhaifa, mbele ya Abu Dhar, mbele ya Ammar. Ndugu zangu, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuishia hapo. Katika moja ya hadithi iliyopokewa pia katika njia nyingine, rawa Abu Umama Huyu bwana qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam linisaihi, kwamba Bwana Mtume alikuwa anawaambia wake zake, ni maagizo katika malezi, akiishi na wake zake alikuwa anawaambia wake zake Bwana Mtume, la tubuku hadha sabia, msimlize huyu mtoto. Anaambiwa Bibi Aisha asije akamliza Hussein. Anaambiwa Ummu Salama asije akamliza Hussein. Bwana Mtume anawaambia wake zake wasije wakamliza Hussein. Wakana siku moja ikawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa katika nyumba ya Ummu Salama akajiwa na Jibril. Alipojiwa na Jibril, waqala li Ummi Salama, akamwambia Ummu Salama, la tadai ahadan yadkhulu alayya, hakika asinijie mimi yoyote katika nyumba yangu. Yakaendelea ilipokuwa pale amemwambia asije yoyote katika nyumba yangu, Ummu Salama akakaa mlangoni. Alipokaa mlangoni akaja al-Imamu al-Hussein. Ni hadithi nyingine hii iliyopokewa na Abu Umama. Ikawa Ummu Salama amempakata al-Imamu al-Hussein, akamzuia asiingie kwa Bwana Mtume, lakini akiwa amempakata. Basi akawa analia al-Imamu al-Hussein, yeye anataka kumuona babu yake, yeye amemfuata babu yake, yeye anataka kuingia kwa babu yake. Lakini Ummu Salama kashapewa maagizo, ikawa haiwezekani kumwachia. Tunaambiwa falamma ishtadda fil buka, alipozidi kulia al-Imamu al-Hussein, khallat anhu, Ummu Salama akamwachia. Fadakhala hatta jalasa fi hijri nabi, akaingia al-Imamu al-Hussein mpaka akakaa katika mapaja ya Bwana Mtume. Faqala Jibril linnabi, Jibril akamwambia Mtume, inna ummataka, hakika ya umma wako, sataktulu ibnaka hadha, watamuua mtoto wako huyu. Qal, Bwana Mtume akamwambia Jibril, yaktulunahu wa hum mu'minuna bi, je, watamuua hali ya kuwa umma wangu hao ni wenye kuniamini mimi? Watamuua vipi al-Imam al-Hussein hali ya kuwa wao ni wenye kuniamini mimi? Qala Jibril akajibiwa na Jibril akamjibu Bwana Mtume akamwambia, naam, ndiyo, yaktulunahu, watamuua mjukuu wako. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fambara ilayhi Abu Bakar wa Umar na Umar, faqala lahu, wakamwambia Abu Bakar na Umar wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa hum mu'minun. Abu Bakar na Umar wanamuuliza Bwana Mtume, hao watakaomuua al-Imam al-Hussein, je, ni waumini kweli? Ai muslimun, je, ni waislamu wa kweli? Swali hili yauliza Abu Bakar na Umar. Faqal, Bwana Mtume akamjibu Abu Bakar na Umar, naam, ndiyo. Wa hadhihi turbatuhu, na huu ndio udongo atakapozikwa, atakapouliwa al-Imam al-Hussein. Katizame katika kitabu cha Ahlu Sunna kwamba Abu Bakar na Umar wana taarifa za kuuawa kwa al-Imam al-Hussein. Tena wao washangazwa kwamba je, hawa watakaomuua al-Imam al-Hussein, je, ni Waislamu kweli? Katizame katika kitabu Al-Mu'jam al-Kabir juzu ya 8 ukurasa wa 275, kisha katizame Tarikh Damashq juzu ya 14 ukurasa wa 191, pia vile vile katizame Siyaru A'lam Nubala juzu ya 3 ukurasa wa 279, kwamba masahaba Bwana Mtume akiwepo Abubakar na Umar wanajua msiba wa al-Imam al-Hussein na walimshuhudia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuomboleza al-Imam al-Hussein. Ndugu zangu, ni kwa nini al-Imam al-Hussein? Na ni kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amuomboleze? Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa na wajukuu wengine zaidi ya al-Imam al-Hussein? Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa na vipenzi zaidi ya al-Imam al-Hussein? Tuifahamu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ikimuhusu Husaini peke yake. Bwana Mtume anasema, Husainu minni wa ana min Husain, mimi ninatokana na Husain na Husaini anatokana na mimi. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu humpenda kila mja anayempenda Husain. Nataka kidogo tufahamiane katika maarifa ya hadithi hii. Husaini hawezi kutokana na Bwana Mtume kwa mtizamo wa haraka haraka. Husaini hawezi kutokana na Bwana Mtume isipokuwa kutokana kwake yeye atakuwa ni mjukuu wake. Ahsantum. Kwa maana hiyo iko wazi kwamba Husaini atatokana na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Hassan pia hutokana na nani? Na Mtume. Ikiwa kwa maana hiyo, na al-Imamu al-Hasan pia hatokana na nani? Na Mtume, kwa sababu al-Imamu al-Hasan pia ni mjukuu wa Bwana Mtume.
Lakini mbali zaidi, Bibi Zahara salawatullahi wasalamuhu alaiha ni binti ya Bwana Mtume, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawahi kusema Bibi Fatima anatokana na mimi na mimi natokana na Bibi Fatima, na hali ya kuwa ni binti yake kabisa, mama wa kuwazaa watoto hawa wawili. Sasa tuangalie ni kwa nini Hussein, kwa nini hajasema Bibi Fatima, kwa nini hajasema Hassan? Ndugu zangu, hapa pana jambo ambalo ni lizito mlifahamu. Mtume aliposema Husainu minni, kwamba Husaini anatokana na mimi kwa arrisala, kwa kukamatana na risala, kwa kukamatana na risala, wa ana min Husaini, na mimi natokana na Husaini kwa maana nitanusurika kwa al-Imamu al-Husain. Kwa lugha nyingine, Bwana Mtume alisimamisha dini ya Kiislamu, kisha dini ya Kiislamu inakuja kunusuriwa na al-Imamu Hussein. Ndo maana yake Husainu minni, Hussein kapokea mafunzo yangu, alipoyapokea mafunzo yangu ya Uislamu, kisha Hussein akaja kunusuru mafunzo yangu ya Kiislamu. Kwa hiyo utapata maana mbili. Maana ya kwanza, Bwana Mtume kasimamisha Uislamu, na maana ya pili, al-Imamu al-Hussein kanusuru Uislamu. Kwa hiyo Husainu minni wa ana min Husainin ahabba Allahu man ahabba Husain. Mwenyezi Mungu humpenda kila mja anayempenda Hussein aliyenusuru Uislamu. Ni kuonyesha tu mfano wa ugumu wa kunusuru Uislamu au mfano wa ugumu wa kusimamisha Uislamu. Bwana Mtume wakati anasimamisha Uislamu mambo yalikuwa magumu mpaka akaambiwa ya kwamba na Makuraishi. Makuraishi wakamwambia lazima aache, bila hivyo Bwana Mtume atauawa. Makuraishi mpaka waliamua kumuua Bwana Mtume aache kufikisha Uislamu. Lakini tizama nguvu ya maneno ya Bwana Mtume, al-irada al-qawiya au quwwatul irada, nguvu ya kimaamuzi ya Bwana Mtume. Bwana Mtume aliwajibu nini Makuraishi? Akawaambia, wallahi lau wada'u shamsa biyamini, ninaapa lau Makuraishi wangelileta jua wakaliweka mkono wangu wa kulia, walqamara biyasari, na wakaleta mwezi wakauweka mkono wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amra, ili niachane na jambo hili, niache kufikisha Uislamu, ma taraktuhu, sitohacha hata amuta, mpaka nife. Maneno ya Bwana Mtume, au yudhhirahu Allahu, au Mwenyezi Mungu alete maamuzi mengine. Kwa hiyo Bwana Mtume anawajibu Makuraishi, sitoacha kufikisha neno la ilaha illa Allah, sitoacha kufikisha Uislamu mpaka nife. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa yuko tayari kufa kwa sababu ya Uislamu, alikuwa yuko tayari kuwa na Makuraishi. Njoo mtizame al-Imam al-Hussein wakati yeye ananusuru Uislamu. Al-Imam al-Hussein wakati ananusuru Uislamu, naye alisema maneno kama alivyosema babu yake, akasema maneno yafuatayo: fa inni la ara al-mauta illa saada, mimi sioni umauti isipokuwa umauti ni raha, wal hayata ma'a adh-dhalimina illa baraman, lakini kuishi na madhalim ni udhalili. Kwa hiyo mimi siko tayari umma wa Kiislamu uteketee, jamii ya Kiislamu iharibike, mafunzo ya Kiislamu yaharibike, eti kwa mimi kukubali kumpa kiapo cha utiifu kiongozi ambaye ni fasik, muovu, azani, mzinifu, sharibul kham, mnywa pombe, mu'linu bilfisqi wal fujur, anatangaza uovu wa waziwazi, walam yakun hatta min as-sahaba, na wala hakuwa katika masahaba. Leo niende nikamkabidhi mtu huyu ambaye najua hana sifa ya kuwa kiongozi wa Uislamu, kwenda kumkabidhi Uislamu ni kuua Uislamu wa babu yangu, ni kuua katika mikono mwake. Ndipo akasema mimi sioni umauti isipokuwa ni raha, na wala sioni maisha ya kidhalimu au kuishi maisha ya kidhalili isipokuwa ni kuishi kukufa ni bora zaidi kuliko kuishi maisha ya kidhalimu. Lakini al-Imam al-Hussein akamwambia Yazid bin Muawiya kwamba mimi siko tayari, kwa sababu ambaye alikuwa anatoa tiketi ya kutawala mtawala muovu na Uislamu ukamatwe na mtu muovu, ilikuwa mtu muhimu ni al-Imam al-Hussein, kwamba angekubali kuiuza Qur'ani na angekubali kuuza sunna za Bwana Mtume kumpa Yazid bin Muawiya, toka siku ile Uislamu ulikuwa unaporomoka. Leo viongozi wa Kiislamu wangelikuwa ni waovu, na hapa watu wanashindwa kuelewa risala ya al-Imam al-Hussein, wanashindwa kuelewa ujumbe wa al-Imam al-Hussein. Laiti kama sio ule wa ujumbe wa al-Imam al-Hussein, leo tungekuwa na maimamu walevi na wakatuswalisha. Leo tungelikuwa na viongozi waovu na wakatuongoza.
Leo tusingeliongozwa kwa mfumo wa Qur'ani kwa sababu Yazid bin Muawiya hakuwa anajua Qur'ani. Leo tusingeongozwa na sunna za Bwana Mtume kwa sababu Yazid bin Muawiya halikuwa hajui chochote katika dini mbele ya al-Imam al-Hussein. Sasa ilikuwa kukubali Yazid bin Muawiya awe ni mtawala wa Waislamu, maana yake ni kuiua Qur'ani, maana yake ni kumuua Mtume, maana yake ni kuua sunna za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo alimwapia Yazidi akamwambia, wallahi la u'tikum biyadi itaa dhalil, wallahi ninakuwapieni, sikupeni mimi kiapo cha utiifu kwa udhalili, wala afirru firara alabidi, na wala siwakimbie hata siku moja, nitatulia, istaqim kama umirt. Al-Imam al-Hussein akatulia kwamba tutaona mwisho, lakini hayuko tayari kutoa kiapo cha utiifu. Ndugu zangu, Al-Imam al-Hussein akawafahamisha Waislamu wakati ule, uli kuonyesha tofauti ya nyumba ya Bwana Mtume na utawala kuwa kwa mtu kama Yazidi, au ukhalifa na uongozi kuwa mtu kama Yazidi kuongoza umma wa Kiislamu. Akawafahamisha maneno yafuatayo, maneno mashuhur, qailan, akasema ya amiru, akimwambia yule kiongozi aliyetumwa na Yazid bin Muawiya aende akachukue kiapo cha utiifu kitoke katika mkono wa al-Imam al-Hussein. Al-Imam al-Hussein akamwambia, inna ahlu baiti nubuwa, hakika sisi ni nyumba ya utume, wa maadinur risala, na chimbuko la ujumbe wa Kiislamu, bina fatahallahu, kwetu Mwenyezi Mungu amefungua Uislamu kwa kumpa uongozi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa bina khatama, na kwetu Mwenyezi Mungu ameuhitimisha uongozi kwa kuanza kumpa Ali bin Abi Talib. Wa Yazidu fasiqun, lakini Yazidi ni mtu muovu, fajirun, muovu wa wazi, sharibul khamri, na ni mnywa pombe, qatilun nafsil muharrama, mwenye kuua nafsi zilizoharamishwa na Mwenyezi Mungu, mu'linun bilfisqi walfujuri, ni mwenye kutangaza uovu wake waziwazi, wa mithli la yubayi'u mithla, na mfano wangu mimi mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siwezi kumpa kiapo cha utiifu Yazid bin Muawiya awe ni khalifa, na hali yake ni hii mnayoiona. Ala tarauna anna alhaqa la yu'malu bih, hivi nyinyi Waislamu mnaotaka mimi nimpe kiapo cha utiifu Yazid bin Muawiya awe ni khalifa wa Waislamu? Ala tarauna anna alhaqa la yu'malu bih, hivi hamuoni kwamba haki haifanyiwi kazi? Wa anna albatila la yutanaha anhu, na kwamba mambo ya batili hayakatazwi. Liyarghaba almu'minu fi liqa'i llahi, basi atamani mu'min bora kukutana na Mola wake, bora mu'min afe akutane na Mola yake kuliko kuishi katika mazingira magumu ya namna hiyo. Ndugu zangu, nitamalizia kwa maneno mafupi ambayo ya al-Imam al-Hussein. Al-Imam al-Hussein anazungumza maneno mazuri katika maneno yake mazuri. Katika maneno yake mazuri al-Imam al-Hussein anasema, khamsun man lam takun fihi lam yakun fihi kathirun mustamti'. Ndugu zangu, al-Imam al-Hussein anasema mtu akikosa vitu vitano, na hivi hakuwa navyo Yazid bin Muawiya. Kwa hiyo mafunzo ya al-Imam al-Hussein anatufunza, anasema mtu akikosa mambo matano, mtu huyu havutii kabisa. Mtu huyu hana mvuto. Mtu huyu huwezi kuvutika naye. Mtu huyu hatuwezi kuvutika naye. Mtu anayekosa mambo matano. Mambo yapi? Al-Imam al-Hussein akasema al-aqlu, mtu kukosa akili. Wadinu, na mtu kukosa dini. Waladabu, na mtu kukosa adabu. Walhayau, na mtu kukosa haya au aibu. Wa husnul khulqi, na kukosa tabia njema. Mtu akikosa vitu hivi vitano, basi al-Imam al-Hussein anasema mtu huyu hana mvuto kwa watu. Mtu akikosa vitu vitano, mtu akikosa akili, mtu akikosa dini, mtu akikosa adabu, mtu akikosa haya, mtu akikosa tabia njema, mtu huyu havutii wala hana mvuto. Na Yazid bin Muawiya alikuwa ameyakosa yote haya. Yazid bin Muawiya alikosa akili, Yazid bin Muawiya alikosa dini, Yazid bin Muawiya alikosa adabu, Yazid bin Muawiya alikosa haya, Yazid bin Muawiya alikuwa hakuwa na tabia njema. Nitakupigieni mfano wa kukosa akili. Yazid bin Muawiya wakati anataka kabla ya kumua al-Imam al-Hussein, Yazid bin Muawiya aliondosha akili. Kwa nini? Alikuwa ni mlevi kwa kupitiliza. Kwa Kwa hiyo aliona watu wanaofaa kuua katika ulimwengu ule, watu muhimu wa kuwaua ni masahaba Bwana Mtume. Akawaua masahaba Bwana Mtume. Hivi mtu mwenye akili, Bwana Mtume anasema khairul quruni, kwamba karne bora karni ni ile karne ninayoishi mimi. Bwana Mtume anasema watu katika ulimwengu wa Kiislamu, watu bora ni watu walioishi na karne ya nani? Ya Bwana Mtume.
Yazid bin Muawiya kaenda kuwaua. Huyu Yazid bin Muawiya ana akili ya kutosha?
Dini. Yazid bin Muawiya baada ya kuwaua masahaba akaamrisha wabakwe wake za masahaba ili watoto watakaozaliwa wasiwe ni watoto wa masahaba. Kwa hiyo wanawake wa masahaba waziniwe na waovu katika jeshi lake ili wazaliwe watoto wasiokuwa na baba. Pana dini. Ndio Yazid bin Muawiya alivyokuwa hivyo. Yazid bin Muawiya vile vile hambali tu na kukosa dini, Yazid bin Muawiya hakuwa na adabu kabisa. Kwa sababu Yazid bin Muawiya hata baba yake wakati anakufa alikuwa anaona anamchelewesha yeye kupata uongozi. Yaani baba yake anakata roho, Yazid bin Muawiya anajiuliza hufi tu asubiri nini? Kwa hiyo hata adabu kwa baba yake alikuwa hana Yazid bin Muawiya. Kwa hiyo yeye uchu wake na hamu yake kubwa ilikuwa ni uongozi na kuhakikisha kuyafanya atakayafanya. Lakini kwa Yazid bin Muawiya husnul khulqi, tabia njema ilikuwa ni sifuri kabisa.
Hussein alayhi afdalu salatu wassalam anasema katika maneno yake mazuri vile vile kama tuliofika, ni maneno haya pia yakimuhusu Yazid bin Muawiya, anasema mautun fi izzin, kufa katika utukufu, khairu min hayatin fi dhulli, ni bora kuliko maisha ya udhalili. Yani kufa kiutukufu ni bora kuliko maisha ya kidhalili. Kwa hiyo akirisala hii al-Imamu al-Hussein anatufunza kwamba sisi kuhakikisha kwamba tunaweza kufa lakini dini isife, tunaweza kufa dini ikasimama, ni bora zaidi, huo ni utukufu kuliko dini kuuawa hali ya kuwa sisi tunaishi katika dhalili. Yani dini ya Kiislamu manake kwa lugha nyingine, wale ambao wanajiona upigania dini sana, wanataka kupigania dini sana, Al-Imam Al-Hussein anasema kupigania dini katika utukufu ni bora kuliko kuishi hali ya kuwa ni dhalili. Risala ya Mwenyezi Mungu inakufa, sheria za Mwenyezi Mungu zinauawa, mambo mengi yanafanyika. Ndugu zangu, risala ya mwisho ya al-Imam al-Hussein wabihi akhtatim, na kwa risala hiyo ninamalizia wabiha akhtatim. Anasema al-Imam al-Hussein, inni lam akhruju ashran, tambueni nyinyi umma wa Kiislamu. Risala ya mwisho na kusomeni ya al-Imam al-Hussein wakati anatoka kupambana na Yazid bin Muawiya, anawaambia inni lam akhruj ashran, tambueni mimi sitoki kwa ajili ya shari, wala bataran wala dhaliman wala mufsida, wala sitoki kwa ajili ya kwenda kufanya dhulma, wala sitoki kwa ajili ya kwenda kufanya ufisadi. Wa innama kharajtu li talabi lislahi fi ummati jaddi rasulillah, isipokuwa nimetoka kwa ajili ya kwenda kutengeneza umma wa babu yangu. Ndo yale Husainu minni wa ana min Husaini, ahabba Allahu man ahabba Husaina. Kwa hiyo al-Imamu al-Hussein kutoka kwake ni kwenda kutengeneza dini ya babu yake. Kisha akaendelea kusema uridu an amura bil ma'rufi, ninataka kuamrisha mambo mema, wa anha anil munkari, na ninataka kukataza maovu, wa asira bisirati jaddi wa abi, na nitembee katika njia ya babu yangu na njia ya baba yangu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio risala ya al-Imamu al-Hussein aliyoacha katika umma wa Kiislamu, aliyoiacha katika jamii ya Kiislamu, aliyoiacha katika umma ule ambao ulikuwa ukikabiliana naye. Na ndio maana utastaajabu wale waliomuua al-Imamu al-Hussein wao wamekufa, maana yake walioyapigania yamekufa. Lakini al-Imamu al-Hussein hapa ameshinda. Ndipo pale utajiuliza, je, umauti ni kushindwa au ni kushinda? Ukitaka kujua umauti ni kushinda au ni kushindwa, muulize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wa Bwana Mtume. Masahaba wa Bwana Mtume ilikuwa kufa kwao wao, mtu kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko dini ya Mwenyezi Mungu sisimame. Yaani mtu kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko dini ya Mwenyezi Mungu kutokusimama. Al-Imamu al-Hussein kadhalik,
Ndivyo ambaye amepata malezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndivyo aliyekulia na malezi ya Bwana Mtume, ndiye ambaye amekulia malezi na utukufu wa masahaba waliopata kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo na yeye pia akawa anaona kwamba ni bora kufa kuliko dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokusimama. Na ndio maana mpaka leo umma wa Kiislamu hauwezi kumweka kiongozi muovu akauongoza Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu al-Imamu al-Hussein ni wa kwanza kukataa. Ndio maana umma wa Kiislamu hawezi imamu muovu akapita katika swala ya Ijumaa akatushwalisha imamu muovu, akatoka imamu mnywa pombe, akatoka imamu mzinifu, imamu mlevi, akaja kutuswalisha, kwa sababu al-Imamu al-Hussein alikataa. Kwa hiyo utaona mafunzo ya Kiislamu na utukufu wa Kiislamu ulibakishwa na al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Bismillahir Rahmanir Rahim.